Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji unayetutazama katika TV yetu ya online TV Abu Jadawi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi kullu man takallama sami'a Allahu nutqa wa man sakata alima Allahu sirra wa man asha alima Allahu rizqahu wa man mata fa alayhi munqalab. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhina ma'ahu ashidda'a 'ala al-kuffari ruhama'un bainahum tarahum ruka'a sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud mathaluhum fi at-taurat wal injil wattabi'ina tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ama ndugu mtazamaji unayenitazama katika kipindi hiki ambacho ni leo siku ya Ijumaa nne, baada ya kuwa jana siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ya familia duniani. Jana siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ya familia duniani. Maadhimisho ya familia duniani yameenda sambamba na maadili yanayohusika kwenye jamii nzima katika dunia, ndani ya Uislamu na wasiokuwa Waislamu. Na mimi leo Jumanne nimeona nije kwenye vyombo vya habari kwa sababu ya kumpongeza kwanza shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke Rukuga kwa tukio kubwa ambalo amelolifanya jana, tukio ambalo kwa macho ya kawaida huwezi kuijua thamani yake mpaka uwe umepata bahati ya kufunuliwa, ndiyo utakuwa umeitambua ile alichokifanya jana shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza kwamba uzito wake ni upi. Kwa sababu unapoitaja familia, tafsiri yake umekusanya mambo matatu. Ukitaja familia moja kwa moja umeingia kumgusa baba, mama na watoto na jamii ambayo tayari inayokuwa iko ndani ya miliki ya huyu baba mama. Na ili baba na mama ipatikane, maana yake ni lazima mtekeleze maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Allah aliposema fankihu ma taba lakum, oweni miongoni mwa wale mnaopendezwa nao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema annikahu sunnati, kwamba ndoa, mtu akifunga ndoa ndiyo suna ya bwana mkubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama ndoa ni sunna ya Mtume, manake Mtume mwenyewe alikuwa na familia, na kama Mtume alikuwa na familia na Mtume ndiye ambaye kigizo chetu sisi, tafsiri yake maisha ya bwana mkubwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo yanatutaka na sisi Waislamu tuishi katika maisha aliyoyaishi bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuoa ni sunna yake, kwa maana kila anayeoa atafata utaratibu mzima aliyotuletea bwana mkubwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni amri ya Allah pale aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum an fanta, kwamba yote yale ambayo bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetuletea sisi kutoka kwa Allah, Allah asema fakhudhuhu, yachukueni na muache ujinga na muyafanyie kazi. Wama atakum wama nahakum anhu, na yale ambayo Mtume katukataza basi fantahi, tunatakiwa tuyaache kabisa. Sasa shekhe wa mkoa wa Mwanza Kwa sababu ya aya hii ya mkusanyo wa ndoa ndio unaotengeneza familia, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo yeye ndiyo kiongozi wetu tunamfuata, hakuna namna itafikia mahala Muislamu useme kwamba maadhimisho ya siku ya familia ni nje na Uislamu. Haitofikia, haitotokea siku hata moja. Ndio maana shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza alipoyaona haya, na yeye akaona ni vizuri iwe ni siku ambayo ameiweka maalum kwa ajili ya kufanya mijadala mbalimbali, kufanya mambo mbalimbali, kuzungumza vitu mbalimbali, ili kufikia mahala kuona kwamba familia na jamii kwa ujumla ni namna gani inaweza kuwa salama kupitia mwongozo wa Allah na sunna za Bwana Mkubwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na tayari katika kuitambua namna gani inatakiwa familia iwe, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka la'ala khuluqin adhim. Innaka, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la'ala, umekuwa juu zaidi, la'ala, umekuwa ni juu zaidi, umepanda daraja kubwa zaidi, la khuluqin, kwenye tabia zako. Yani wewe tabia zako ni juu ya tabia za viumbe wote walioko katika dunia, tena ni kubwa kabisa. Yani Allah ndio kaiona tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ni tabia njema iliyo zaidi ya tabia ambazo sisi tulizo nazo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama haikuwa ni matakwa ya nafsi yake, ilikuwa ni kauli ya Allah, ndiyo tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hata baada ya yeye mwenyewe kufa, bwana mkubwa, walipokwenda kwa mkewe kumuuliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiweza kuikonvinsi dunia ikamtambua, dunia ikautambua Uislamu, dunia ikamtambua Allah, dunia ikawa na uadilifu wa hali ya juu. Watu walikuwa wanauana wakafikia mahala hawawezi kuuana tena. Yaani mtu akizaa mtoto wa kike anamuua, ikafikia mahala haipo. Watu walikuwa wanadhulumiana, dhulma zikapotea. Watu walikuwa wanahasidiana, hasadi zikapotea. Watu wanachukiana, chuki zikapotea. Alifaulu jambo hili kwa sababu gani? Wanaenda kutaka kujua ni kitu gani kilipelekea kwamba yeye kafaulu katika jambo hili ambalo leo sasa tunahitaji kuliona jambo hili likoje. Mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khulquhu kana Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuikonvinsi dunia ikamtambua na ikamtambua Allah, ikatambua maneno ya Allah, ikawa na amani, ikawa na uadilifu. Ni kwa sababu tabia yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tabia ambayo Mungu ndiye anayemfundisha, kwa sababu ilikuwa ni tabia yake ni ya Qur'ani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema sisi tunaokuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yaamurukum bil adli, anatutaka tuishi katika maisha ya uadilifu, wal ihsani, na maisha ya kufanyiana wema. Sasa mmong'onyoko wa maadili ili upotee, lazima hivi vitu viwili vitakuwa vimepotea. Ndio shekhe wa mkoa wetu wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke Rukuga akaona hii siku ni siku adhimu, siku bora, siku kubwa ambayo inahitajika kukusanyika viongozi wa Kiislamu na jamii kwa ujumla ili kuweza kuzinduana tabia iliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa nayo wazee wetu, na sisi mmong'onyoko huu ambao tunasema sasa hizi sayansi na teknolojia zimeharibu mmong'onyoko, ni wapi tumekosea mpaka sasa leo yanaonekana maharibiko, ulawiti, leo inaonekana mauaji, watu wanajinyonga bila sababu za msingi, watu wanauana bila sababu za msingi. Haya yote haya ikaonekana kwamba tayari shekhe wa mkoa kwa siku hii ni siku ambayo na yeye aiadhimishe kwa kutukumbusha Waislamu na jamii Kwa kutuzindua Waislamu na jamii kwenye mdahalo uliokuwa mpana kwenye msikiti wa Masjidi Mufti Abubakar Zuberi. Ilikuwa ni mdahalo wa hali ya juu sana, mdahalo ambao kwa muda ulioanza mpaka unakwisha bado watu wanatamani kuzungumzia jambo hili ambalo linaonekana ni jambo adhimu. Sasa ukimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha, anaifahamisha dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dunya mal'unatun, ad-dunya mal'unatun, hakika hii dunia hii tunaiona sisi hapa, asema Mtume dunia hii imelaaniwa. Mal'una ma fiha, na vilivyomo pia ndani ya dunia hii vimelaaniwa. Illa dhikra Allahu ta'ala, isipokuwa ambacho hakijalaaniwa ni utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio shekhe wa mkoa alisimamia hapo, akatwita viongozi wa dini na jamii kwa ujumla kwamba hii dunia imekwisha laaniwa na vilivyomo vimelaaniwa, illa dhikra Allahu ta'ala, isipokuwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, huu bado haujalaaniwa na hautolaaniwa, kwa sababu ni utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala ambao wenyewe ndio huda, ndio mwongozo wa jamii zote kwa ujumla. Akasema pia wa ma walahu, na vile ambavyo pia Allah anavyovipenda yeye, Allah anavyovipenda, kwa sababu katika moja ya sifa ya vitu ambavyo Allah anavipenda anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ibada huwa ismu jami' bikulli ma yuhibbu Allah wa yardahu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzitambua ibada, miongoni mwa ibada anasema bikulli ma yuhibbu Allah wa yardahu, ni katika vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuviridhia. Sasa anasema dunia imelaaniwa na vilivyomo vimelaaniwa, isipokuwa utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haujalaaniwa, na vile anavyovipenda Allah Tabaraka wa Ta'ala havijalaaniwa. Asema wa alima, na mwanachuoni hajalaaniwa. Ndio maana shekhe wetu wa mkoa, mwanachuoni huyu Sheikh Hassan Musa Kabeke Rukuga, kwa sababu ya kutambua hili anaondoa wale jamii kwenye laana, wasije wakaingia kwenye chukizo za Allah, kwa sababu ambavyo vimechukiwa na Allah vyote vimelaaniwa ndani ya dunia. Sasa kwa uzito huu imepelekea atwite viongozi, na hasa mimi pia mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza, kwa sababu ni moja ya kazi yangu hiyo, kuhakikisha jamii inakuwa salama, jamii inakuwa na amani, jamii inakuwa na upendo na utulivu. Kwa sababu ni nafasi yangu, nimeona pia ni nafasi ya kuja kutoa pongezi za dhati. Malengo haya ni ya pongezi za dhati kwa shekhe wa mkoa wa Mwanza kwa jambo alilolifanya jana, siku ya maadhimisho, siku ambayo ni Family Day. Lakini asema au mutaalliman, lakini pia hata yule ambaye ni mwanafunzi pia anayejifunza yaliyo mazuri yenye kumridhisha Allah, yenye kumfurahisha Allah, manake pia huyu pia naye hajalaaniwa. Na ndio maana utaona kwamba hata serikali yetu pindi ilipogundua kuna vitabu vinavyokuja kufundishwa mashuleni na wale walimu na wanafunzi wakiyasoma yale yatakuwa ni laana, waliamua kufuta yale ili tayari vile ambavyo vinavyoweza kuwa ni laana viondoke katika dunia ya amani, vibaki katika dunia ya shari. Lakini akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba ili kusisitiza kwamba ili amani, maadili, huruma ya Allah iwe juu yetu, na kwa haya aliyoyafanya shekhe wetu wa mkoa hatuwezi kuyapata kama ilmu haipo. Na ilmu ambayo inayokusudiwa pia, kwanza iwepo ilmu ya kumjua Allah, kama Allah alivyoteremsha akasema, iqraa biismi rabbika alladhi khalaq. Sifa ya kwanza ni kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anasema hebu someni mumjue kwanza huyu aliyekuumbeni, akakuwekeni katika mazingira hayo, akakufanyeni wanamume na akakufanyeni wengine kuwa wanawake. Allah alikuwa na malengo maalum. Halafu akasema iqraa wa rabbukal akram. Baada ya hapo soma sekula pia, ili Mola wako aweze Kupa ikrami kwa kutokana na sasa, kwanza unamjua Allah, halafu unakwenda kwenye sayansi na teknolojia, vitu ambavyo tayari sasa ukimjua Allah na ukawa na sayansi na teknolojia, maanake hii sayansi huwezi kuitumia hovyo. Sayansi hii itakwenda vizuri, maumbile yako utayatumia vizuri. Hauwezi wewe mwanamume ukayaharibu maumbile yako ukayapeleka kinyume na utaratibu ambao sio utaratibu sahihi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba dunia imelaaniwa na vilivyomo vimelaaniwa, isipokuwa tayari ni maneno ya utajo wa Allah, vile anavyopenda Allah, msomi ambaye ni mwanachuoni na yule anayejifundisha. Akaendelea kusema kwa hadithi ya Abi Umama radhiallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema fadhlul alimi ala alabidi, ubora, fadla, ubora wa mtu ambaye ni mwanachuoni nje ya yule ambaye anayefanya ibada kinyume cha kuwa mwanachuoni, asema kafadhili, ni sawasawa na fadhila ubora wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama ala adnaakum, kwamba ni sawasawa ni sawasawa na ubora wake yeye juu ya ubora wa wale ambao tayari walioko chini ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akasema inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatahu, na malaika wake, wa ahli samawati wal ardi, na vile vilivyomo kule mbinguni na vilivyomo ardhini, hata namlatu fi juhuriha, hata wale wadudu chungu ndani ya mashimo yao, wa hata alhuta, na hata samaki huyu nyangumi, anasema la yusalluna ala muallimi nnasi alkhairi. Wote hivi vinamtakia rehma yule ambaye akikaa anawafundisha watu mambo yatakayokuwa ni akheri. Kwa kumalizia kwamba shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutukusanya jana siku ya Family Day, siku ya Jumatatu, na baada ya kutukusanya akaja kutufundisha yale ambayo tayari sisi kwa kuyabeba itakuwa ni kheri zaidi. Tayari tunaona ubora wake yeye kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Mwenyezi Mungu, malaika wake, vilivyoko mbinguni na vilivyoko ndani ya ardhi na wadudu chungu ndani ya mashimo yao na samaki, yusalluna alaihi, vyote vinamtakia huruma, vinamtakia rehma. Sasa kama ndivyo kweli, maana yake mtu wa namna hii thamani yake inakuwa ni kubwa sana. Sasa kwa nini imekuwa tatizo kubwa? Ni kwamba watu wanapokuwa hawapati kukumbushwa, wanapokuwa hawapati kupewa malezi, kwa sababu utaona malezi ya familia yamegawika kwenye pande mbili kubwa. Na hii napenda uichukue ndugu ambaye unayetutazama kwenye online TV yetu hii ya Abu Jadawi Online, chukua hii kwamba familia inagawika kwenye pande mbili. Ulezi wa familia una malezi ya pande mbili. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema muru auladakum, kwamba muamrishe watoto zenu katika swala bisabi sinina, kwamba wakifikisha miaka 7 watoto hawa wanatakiwa waanze kupelekwa kufanya mazoezi ya kupelekwa msikitini kusali. Akasema na wakifikisha miaka 10 hawataki hivyo, basi wapigwe. Chukua maneno mawili haya, alafu ndo nataka nimalize nayo, halafu na wewe utayafanyia kazi hapo ulipo, utaona ndugu ambaye unayetutazama. Miaka 0 mtoto anapozalika, miaka 0 mtoto anapozalika mpaka miaka 5, huyu anakuwa yupo ndani ya uangalizi wa mama. Aina mbili za ulezi: uangalizi wa mama Ndio huu unakwenda kwenye miaka 7 ya mtoto analaghaiwa ili aweze kwenda kufanya ibada. Anakuwa kwenye malezi ya mama, kwa maana ni muda ambao wewe baba ukipewa hauwezi kulea, kwamba mtoto sasa huyu anaweza kujisaidia haja ndogo bila kusema, anaweza haja kubwa bila kusema, anaweza kula udongo bila kusema. Ukipewa wewe baba hauwezi kuchukua dakika 3, kwa sababu ni umri ambao unaingia ndani ya malezi ya mama. Na hapa ndipo mama anataka yuwa amjue mtoto wake kwamba mtoto wangu katika mazingira ya hali ya aina yoyote, je, yuko sawa? Katika hali fulani, je, yuko sawa? Huyu mama anaweza kumsoma mtoto katika muda huo. Leo mzazi anazaa mtoto, baada ya miezi 3 huyu mama tayari hana muda tena wa huyu mtoto, yule mtoto anabakia analelewa na mfanyakazi. Na shekhe mmoja alituambia jana jambo lile, na mimi pia nimeliona ni sahihi, kwamba huyu mfanyakazi anapokuja kwako, huyu anakuwa mfanyakazi, sio mlezi. Huyu ni mfanyakazi, sio mlezi. Lakini wewe mama ndiye mlezi. Kwa hiyo unamlea mtoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5, 6 kwenda 7. Akifika 7 inahama sasa, inakwenda baba lazima asimame kuchukua majukumu haya. Ni wakati mtoto anahitaji kukemewa, ni wakati mtoto anahitaji kufokewa, ni wakati mtoto anahitaji kuchapwa, ni wakati mtoto sasa anahitaji kudhibitiwa, na anayeweza kuyadhibiti haya ni baba. Wakati huo mama tena uwezo wa kufanya hayo anakuwa hana, kwa sababu mama akifanya tayari utaona kwamba kama baba hakushiriki, huyu mtoto hawezi kuwa na anamuona mama yuko katika mazingira hayo. Sasa wengi kwa kukosa hili ndipo yanapoingia maharibiko. Maharibiko gani? Mfano vijana leo wameingia kwenye dimbwi la ulawiti, kwenye dimbwi la mahusiano ya mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Haya yote ukiyatazama ni kwa sababu msingi huku chini wa dini haukuwepo, ile khulqin, innaka la ala khulqin adhim. Wakati mtume anasema khulquhu kana alquran, tabia ya mtume ilikuwa ni Qur'an. Inapokosekana hii, inahama, inakuja kwenye mfumo wa maneno ya Allah kwa kumalizia, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fama mata'ul hayatu dunya fil akhirah illa qalil, kwamba haukuwa huu starehe mnazo uhai wa dunia huu, haya maisha ya dunia haya hayakuwa haya maisha ya dunia nje ya maisha ya akhera, isipokuwa maisha ya hapa duniani ni madogo sana, ni mafupi sana, hayana muda wowote ule. Leo kuna watu leo ni anasema 20, 23 wako ndani ya udongo, lakini leo wewe unayekaa hapa hauzidi miaka 60, 70. Sasa ndo anasema ilamu, jua kuna watu vitakavyowachanganya mpaka anamua mwanamume akajiuze, mwanaume akabake, mwanaume akauwe, mwanaume akafanya hivi, akose maadili. Ilam, tambua kinachopelekea huko, innamal hayatu dunia, kwa sababu huu hai wa dunia kwanza ni laibun, ni mchezo tu, walahaun, na ni upuuzi tu, wazinatun, na ni pambo tu. Kwa hiyo moja ni laibun, inawafanya watu waone kwamba tayari haya mambo na wao wanahitaji wawe ndani ya dunia, kumbe dunia yenyewe ni mtihani. Lakini upuuzi ndio huu unaoleta hatari na majanga. Wazinatun, mapambo. Mtu anataka kwamba akilawitiwa atanunuliwa gari zuri. Hiki ndicho kinachopelekea, kwa sababu huku chini huku kwenye dini hakuna, kinapelekea kwamba huyu anadhani hii dunia watafakhuru bainakum, ile kujifahari baina ya huyu na huyu ndio kimeleta shida hiki. Dini haipo. Kwa kijana anapokuwa amepata labda amepata VX, anafaharisha kwa hawa wengine ambao hawajapata, na hawa na wao wanatamani wapate. Mwisho wa siku hawa na hawa ikutana tayari, kwa sababu huku dini hakuna, ile khulqin haipo, wanajikuta wanaingia katika hayo majanga. Asema watakathuru fil almwali wal auladi. Na kingine, hii dunia Kimepelekea watu wakashindwa kutambua hizi kheri ni kwa sababu watu wanatakathur fil amwali. Watu ni ile kwamba mtu ana mali, fulani ana viwanda vitatu, fulani ana hivi, lakini shughuli zake ndo hizo. Kwa hiyo tunachokiomba kwa kumalizia, mimi mwenyewe mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Yasini Mchondo, nimekuja kumpongeza Sheikh wa mkoa wa Mwanza kwa jambo kubwa ambalo amelifanya na kulionyesha, na ni jambo la kuigwa, ni jambo endelevu, jambo ambalo kila wilaya na kata, misikiti ina haki ya kujifanya, na ni agizo pia la Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Ali Zuberi bin Ali Mbwana, ambayo alisisitiza misikitini, kwenye mahadhara, kwenye kila aina, kwa kongamano, tuzungumzie madhara ya liwati, tuzungumzie madhara ya ukatili, tuzungumzie madhara ya namna ya kuipenda nchi, kwa sababu mkiipenda nchi yenu mtaitengeneza vizuri ili nchi iwe amani na salama. Lakini faida pia, ndio maana Sheikh wa mkoa wa Mwanza akaamua kutengeneza kitu kinachoitwa door to door. Door to door malengo yake yalikuwa ni hayo, kwamba wale watakaotembeleana pia watajuana, watajua familia, watajua mazingira ya familia, lakini itakuwa ni moja ya maendeleo kwenye jamii na Uislamu kwa ujumla, na katika hapa duniani, kaburini na akhera. Kwa hiyo mwisho kabisa ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kheri nyingi shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, amuondolee shari na fitna, kila anayoyatamani yenye kheri basi Allah ayathibitishe hayo yenye kheri na atuepushe na kila aina ya balaa na adha. Ni mimi Sheikh Hassan Yasini Mchondo, Sheikh wa kata ya Kiseke, mwenyekiti wa idara ya tabligh na dawa mkoa wa Mwanza. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.